Unajua, nilikuwa sijawahi kujua kama akili ndogo haiwezi kudanganya akili kubwa bwana. Hicho hapo kitu nikaja kuwaza, sema kumbe ndio huwa hivi, kumbe hata hao wanaotudhamini vitu fulani. Tunaona kama wazungu wanapotupa mikopo, nchi zetu za Kiafrika tunaona wazungu wanavyotukua wana sponsor watu mbalimbali, labda unakuta familia fulani, labda kaya fulani maskini. Kumbe bwana kitu kilichojificha sana. Nikaja kugundua hicho kitu wapi, unajua? Wakati mtu fulani alikuja ofisini kwangu. Huwa tunafahamiana na familia yake na yeye pia anafahamiana naye. Akaniomba nimwazime shilingi 200 anunue sigara, anatumia fegi. Kuniomba vile hapo hakujua kama mamake ananidai shilingi 200 pia. Kwa mimi nikachukua, nikakosa change pale, nikachukua 500 nikampatia. Nilivyompatia yeye akahisi nimemwazima. Kumbe mimi nimempa nikiwa na hesabu nyingi kwamba mama yake sina mdai 200, kwa nishapunguza pale bado 300. So jamaa imepita siku anapita tu, anapita tu, anapita tu, anakimbia, anakimbia ile. Unajua ile? So unajua deni bwana alipendezi. Kimbia anakimbia. Kumbe mimi nahesabu 200 nishapunguza mama yake. Then mama yake alivyokuja pale ofisini kwangu tena nikamkata hela bila yeye kujua pia, kumbe nimereplace ya mwanae. Unaona ilivyo. Hapo ndo nikaja kugundua kumbe akili ndogo haiwezi kudanganya akili kubwa. Ndio kama ile mtoto wako hawezi kudanganya akiwa mdogo. Labda akue na yeye akili kidogo itanuke. Lakini upo mdogo, hebu ona mtoto mdogo anakuambia brother, kaka hivi, dada hivi, mama hivi, baba hivi. Afu unajua kabisa kwamba katoto kanidanganya aka. Kwa akajui kama anajulikana kabisa kwamba hapa anadanganya. Hapo ndo nikaja kujua kwamba akili ndogo haiwezi kudanganya akili kubwa. Kwa hiyo kila mtu anadanganya kulingana na uwezo wa akili yake. Kwa hiyo chunga sana bwana, chunga sana usidanganye watu. Unaweza kuta unajiacha uchi, unajivunjia heshima tu. Zaidi unajivunjia heshima tu. Lakini mimi nakwambia udanganye mtu sababu ya akili yako ni ndogo kuliko wao. Unajidanganya tu. Unajidanganya mwenyewe. Unaharibu tu connection zako. Okay, daktari wa zamu hapa KelvinJN, daktari wa bei ndogo kabisa ila professionally amekuiva. Ni haya tu nilikuwa nayo ni share na wewe. Ili tujifunze tujue kabisa kwamba kuna sometime unadanganya alafu kumbe unajulikana kabisa hapa unadanganya. Ni aibu.